لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Tulimpeleka Nuhu kwa kaumu yake, naye akasema, enyi kaumu yangu, muabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye. Hakika mimi ninakuhofieni adhabu ya siku iliyokuu.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Wale watukufu katika kaumu yake wakasema, hakika sisi tunakuona wewe umo katika upotofu ulio dhahiri.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Akasema, enyi watu wangu, mimi simo katika upotofu, lakini mimi ni mtume nitokae kwa Mola mlezi wa viumbe vyote.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Na kufikishieni ujumbe wa Mola mlezi wangu, na ninakunasihini, na ninayajua kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua nyinyi.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Je, mnastaajabu kukujieni mawaidha yanayotoka kwa Mola mlezi wenu kwa njia ya mtu aliyeni mmoja katika nyinyi, ili akuonyeni na ili mumche Mungu na ili mpate kurehemewa?
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Basi walimkanusha, nasi tukamwokoa yeye na waliokuwa pamoja naye katika jahazi, na tukawazamisha wale waliokanusha ishara zetu, hakika hao walikuwa watu vipofu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Washirikina wakafanya inda na wakaikanusha haki ilipowajia kwa hoja za kukata zisizopingika. Lakini huo ndiyo mtindo wa makafiri kwa manabii wao tangu zamani. Sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake aliotokana nao, naye akawakumbusha kuwa yeye ni mmoja wao. Enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake, kwani nyinyi hamna Mungu asiyekuwa huyu. Na mjue kuwa kutakuwepo kufufuliwa na kuhesabiwa siku ya kiyama, na hiyo ni siku adhimu. Mimi nakuhofieni siku hiyo msije mkapata adhabu kali kweli. Wakasema wale waheshimiwa wao, watu wa mbele mbele na uongozi katika wao, wakaujibu ule wito wake wa tauhidi na siku ya akhera. Hakika sisi tunakuona wewe uko mbali kabisa na hiyo haki. Nuhu akawaambia kukataa yale waliomsingizia. Mimi sina upotofu kama mnavyodai, lakini mimi ni mtume nilitoka kwa muumba wa viumbe vyote, basi hayumkini awe mbali na haki. Na mimi katika huu wito wa haki mshike tauhidi na kuamini siku ya mwisho. Nafikisha ujumbe alionituma Mwenyezi Mungu, nao mfuate hukumu za Mwenyezi Mungu ambazo ndizo zinazomsilihi mwanadamu. Na mimi nakupeni nasaha ya kweli itokayo kwenye moyo wangu ulio safi. Na Mwenyezi Mungu amenifunza mambo ambayo nyinyi hamyajui. Mnanizulia kuwa nimepotea na kuwa nipo mbali na haki, na mnastaajabu kukujieni kumbusho kutokana na Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kwa ulimi wa mtu aliyekuja kwenu kukuonyeni adhabu pindi mkikanusha, na akakuiteni mwende kufuata uongofu na kutengeza nyoyo na kujiepusha na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa kutaraji muwe katika rehma ya Mwenyezi Mungu mtukufu duniani na akhera. Haifai kuwa mnastaajabu na mnakanusha juu ya kuwepo hoja zenye kuthibitisha utume huu. Lakini wao juu ya hoja hizo zilizo wazi Wengi wao hawakuamini, bali walimkanusha. Kwa hivyo tukawateremshia adhabu ya kuwazamisha katika maji, na tukawaokoa wale walioamini katika jahazi waliloliunda kwa kuongozwa nasi. Na wakazama wale waliokanusha juu ya kuwepo hoja zilizo wazi. Nao wakafanya inda wakawa hawaioni haki kwa kuwa walipofuka wasiione.